Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Pengine moja kati ya albamu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, basi naweza nikasema ni The High School ya kwake Harmonize, kwa sababu ni albamu ambayo ujio wake ulishadokezwa muda mrefu sana na watu walitamani labda ingetoka nyuma kidogo, lakini haikashindikana kutoka, na you never know, sababu zote anazo yeye mwenyewe Harmonize. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamuhusu Harmonize juu ya kutangaza siku rasmi ambayo albamu yake inatoka. Karibu sana, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa baada ya kusubiriwa kwa hamu na muda mrefu sana, hatimaye Oktoba ya mwaka huu wa 2021 albamu ya High School ya kwake Harmonize itaingia sokoni. Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, ni ameweza kutuarifu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, ambapo ameweka wazi ujio wa albamu yake hiyo ambayo awali ilitarajiwa kutoka Novemba mwaka 2020, lakini haikufanikiwa kutoka. Watu wakabaki na kujiuliza kwamba imekuwaje Harmonize hajaachia albamu hiyo, na wakabaki tu kujiuliza inakuwaje sasa, kwa sababu hakuongelea chochote tangu hapo. Lakini tangu Harmonize aachie albamu yake ya mwisho, hii inaenda kuwa albamu ya pili kwa Harmonize kwenye karia yake ya muziki, ambapo albamu yake ya kwanza kabisa inaitwa Afro East ambayo ilitoka mwezi March mwaka 2019. Sasa kwa mwaka 2021 watu walitegemea itatoka hii ya High School, lakini haikutoka, na ni albamu ambayo kiukweli kabisa ni moja kati ya albamu bora kabisa yani kutokea hapa kwenye muziki wa Bongo Flava ama kwenye hii industry ya muziki wetu hapa Tanzania, kwa sababu kwenye platform mbalimbali za kupakia muziki album ya Afro East imeweza kutembea sana, yani imetembea sana. Unapoangalia kama Audiomack, kwenye sijui Spotify haya imetembea sana. Sasa mpaka hivi sasa hiyo ngoma, hiyo album ilikuwa ina mjumuiko wa ngoma 18. Na ukiangalia takriban kama ngoma 8 kama sikosei mpaka 9 tayari ameshazitolea video kwenye hiyo album yake, which is ni nzuri sana kwake. Baada ya Afro East kwenye hizi platform mbalimbali kuweza kufanya vizuri, sasa watu wanatarajia hii album ya High School nao iweze kufanya vizuri. Sasa unajua Harmonize kidogo anatuchanganyaga. Kuna kipindi aliwahi kusema kwamba kuna album ambayo yeye ameimba kwa lugha ya Kiingereza tu ngoma zake zote hizo. Sasa sijui ndio hii The High School, kwa sababu ukisikiliza pia hata jina lake tu The High School Album, kwamba yani kuna namna unyamwezi fulani hivi, yani kuna unyamwezi fulani hivi ambao upo humo. Sasa ukiachilia mbali na hii album ambayo itakuwa ni ya pili kwa Harmonize kama itatoka Oktoba mwaka huu, basi album nyingine ambayo Harmonize ameanza kuihangaikia sasa hivi, Arizona. Tunafahamu hayupo hapa Tanzania sasa hivi, yupo zake Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo ameendelea kuifanya. Na tulipiga story jana na Madam Mjerumani ambaye ni meneja wake, tukamuuliza pia kuhusiana na album na vitu kama hivyo, akasema kwamba no, watu wasidhani kama ni album moja ile ambayo labda watu wanazungumzia kwamba Harmonize anaandaa album sasa hivi. Nope, album ya The High School ipo na album nyingine ambayo ameanza kuiandaa sasa hivi ipo, kwa sababu ana ngoma nyingi sana Harmonize ambazo tayari ameshazifanya. Kwa hivyo yeye anaamua tu kuselect ama anaamua kuziupdate tu zile ngoma ambazo ameshazifanya, alafu mambo yanakuwa yanakaa kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea. Hebu sikiliza kwanza kile ambacho tulikuwa tumeongea siku ya jana na Madam Mjerumani, na akafunguka mengi sana kuhusiana na Ujio pia wa album ikifuatia pia na kuhusiana na Harmonize kutangaza mwenyewe ni lini itatoka, kwa sababu nadhani kama sisi ndio tumechagiza hivi kwa Harmonize kuachia albamu yake, kwa sababu kuachia tarehe ama siku ambayo itatoka, kwa sababu jana tulimuuliza madam akasema no, Harmonize mwenyewe atatangaza, ata announce very soon. Hebu tumsikilize kwanza madam.
Ya High School kama tulivyosema toka mwanzo ni album ambayo imeshakamilika
Eh. Mm.
na muda wowote tutawaambia lini tuna release. Kwa hiyo ile ilishakamilika muda mrefu kabla hata hatujaanza tour, na kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anarekodi back to back, ana nyimbo nyingi sana ambazo ziko ndani, ana stock nyingi ya project nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaona si vibaya kwa kipindi hichi cha miezi miwili na nusu mitatu, akaendelea kutengeneza albamu yake nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo maana ameona project zake zingine zote ambazo amerekodi nje ya album ya High School na zenyewe ziingie kwenye albamu inayofuata.
Na okay. Mm.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa zile project ambazo alikuwa anarekodi baada ya album ya High School.
Kwa na high school mtaiachia mkiwa Marekani au bado au mkisharudi Tanzania?
Tutawaambia soon, Harmonize atalizungumzia. Tuko so far we are good to go.
Mm.
Nafikiri wakati wowote tutasema lini tunaiachia, na nafikiri pia mashabiki zetu wameona tayari tumeshatoa tarehe ambayo tunamtoa Chidi.
Yeah.
Nafikiri pia mashabiki zetu walitamani sana hilo kutokea. Kwa hiyo kwa sasa kwa swala la album ya High School,
Mm.
tutalizungumzia baada ya project ya Chidi. Ya High School kama tulivyosema toka mwanzo ni album ambayo imeshakamilika
Eh. Mm.
na muda wowote tutawaambia lini tuna release. Kwa hiyo ile ilishakamilika muda mrefu kabla hata hatujaanza tour, na kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anarekodi back to back, ana nyimbo nyingi sana ambazo ziko ndani, ana stock nyingi ya project nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaona si vibaya kwa kipindi hichi cha miezi miwili na nusu mitatu, akaendelea kutengeneza albamu yake nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo maana ameona project zake zingine zote ambazo amerekodi nje ya album ya High School na zenyewe ziingie kwenye albamu inayofuata.
Na okay. Mm.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa zile project ambazo alikuwa anarekodi baada ya album ya High School.
Kwa na high school mtaiachia mkiwa Marekani au bado au mkisharudi Tanzania?
Tutawaambia soon, Harmonize atalizungumzia. Tuko so far we are good to go.
Mm.
Nafikiri wakati wowote tutasema lini tunaiachia, na nafikiri pia mashabiki zetu wameona.